Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Mimi nitajikita zaidi kwenye ukurasa wa 89 mpaka 91 wa hotuba ya waziri inayozungumzia uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, wakizungumzia usimamizi wa mikopo ya 10%. Nime highlight maeneo kadhaa. Eneo la kwanza, utaratibu kuanza Julai 2024 kwa halmashauri 10 za majaribio kupitia benki, halmashauri nyingine 174 kwa mfumo ambao inasemekana umeboreshwa kwa kuanzisha kamati mbalimbali za mkoa mpaka ngazi ya kata. Lakini eneo lingine ni ajira kwa maafisa maendeleo ya jamii wapya 787 ambayo inaaminika uwepo wao utasaidia ili zoezi liende vizuri zaidi. Lakini la mwisho ni ofisi ya Rais TAMISEMI imepanga kurekebisha sheria inayosimamia mikopo hiyo na kanuni zake ili kuongeza ufanisi. Sasa hii sentensi ya mwisho inanionyesha kwamba sasa hivi tuko kwenye bunge la budget, muda ambao huu mchakato utaanza manake ni tarehe 30 kuanzia Julai, manake tarehe 1 Julai mwaka mpya wa fedha. Lakini wakati huo huo, wakati tunaenda kuanza mpango mpya, kumbe TAMISEMI haijarekebisha sheria wala kanuni wala taratibu ambazo tunatarajia ziweze kusimamia huu mchakato. Kwa Mheshimiwa Waziri, pamoja na umakini wako unaosemwa, hotuba yako inaonyesha kwamba tumekurupuka kwenye hili jambo na hatujajiandaa, ndio maana hatuna sheria in place, hatuna kanuni in place, ili hizo kanuni sasa ziweze kutoa mwongozo na maelekezo kwa hivi vitu vipi ambavyo tumesema tunaviunda. Na mheshimiwa, mwaka jana waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki alizungumza, na hapa ninazungumzia ile mikopo chechefu ambayo haijalipwa. Na waziri, kwa makusudi, ninajua kwenye hotuba yako hujaandika kabisa chochote kuhusiana na mikopo chechefu, na mimi ninaamini kwamba fedha za wananchi ni fedha ambazo lazima ziwe accounted for. Huwezi kufunika kombe ili mwanaharamu apite. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za mwaka uliopita 21/22 ilikuwa inaonyesha wazi kabisa katika halmashauri 180 shilingi bilioni 88 zilikuwa hazijarejeshwa. Hiyo ilikuwa ni ripoti ya mwaka jana, na ni ripoti hiyo iliyopelekea kusitishwa kwa muda, ambapo waziri mkuu alisema hapa tutasitisha kwa muda ili tuunde kikosi kazi cha wataalamu kitakachotoa mapendekezo ya utoaji mikopo na urejeshwaji. Ikikamilika kazi itawasilishwa kwa waheshimiwa wabunge na wananchi ili tupate uelewa pamoja. Leo mwaka mmoja baadaye tunakuja tunasomewa kwenye hotuba vitu havieleweki bila kujua kikosi kazi kilivyofanya kazi kiligundua nini, changamoto ni nini, tunaelekea mbele vipi. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, aliyekuwa waziri mwaka jana alisema baada ya ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba tunatoa maelekezo kwa wakurugenzi wote wa halmashauri zote. Alisema hapa bungeni, ilikuwa mwezi wa 4, ndani ya miezi mitatu mikopo ile ambayo bilioni 88 zile tunaita chechefu ziwe zimekusanywa zote. Mwezi wa 7 mpaka tunaahirisha bunge kusema kitu. Mwaka mmoja baadaye hakuna kitu ambacho kimefanyika.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwezi
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
naomba
Mheshimiwa Naibu Spika, natambua mchango wa Mheshimiwa Halima Mdee Lakini naomba nimpe taarifa kwamba baada ya kusitishwa kwa mikopo ya 10% mwaka jana April, kamati ilifanya kazi yake kama alivyosema, ilileta ripoti, tukagundua sababu na ndizo ambazo zimetumika kuandaa mpango mpya ambao tutaanza kutumia Julai mwaka huu. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba fedha zile ambazo zinaonekana kwenye ripoti ya CAG bilioni 81 ambazo kwa hazijarejeshwa mpaka Machi 30 bilioni 63 zimesharejeshwa, ziko kwenye akaunti za halmashauri, zitaungana na zilizotengwa kwa ajili ya kwenda kukopesha. Kwa naomba nimpe taarifa hiyo kwamba kazi inaendelea vizuri na tutahakikisha tunarejesha fedha zote.
Asante Mheshimiwa
Sana.
Mheshimiwa, naomba mawaziri watulie ili wawe wanatujibu wakati wa kutakiwa kutujibu.
Halima, taarifa hiyo.
Nilisema hivi, waziri mkuu alisema hapa baada ya kikosi kazi kufanya kazi yake wataleta taarifa bungeni na kuweka wazi kwa wananchi ili tujue findings, ili tuweze kushauri, ili tutoke na kitu bora. Hakuna kilicholetwa. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya LAC, sijui chochote. Nina uhakika usemi nao yuko hapa mjumbe wa kamati ya usemi, hajui chochote. Mnatoka huko mnakuja kutupa hotuba ya jumla jumla ambayo haieleweki. Ile la kwanza. Kwa nini nasema haieleweki? Tulikuwa tunaongea taratibu, mkiwa mnatu interrupt mnatupa mizuka. Hii sheria ambayo tunaitekeleza sasa ina kanuni zake za mwaka 2019. Kuna kanuni zingine zilifanywa amendment mwaka 2020-21. Katika kanuni ambazo zimetufikisha hapa kulikuwa kuna utambuzi wa vikundi kuanzia ngazi ya mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, unakuja mkurugenzi na management yake, unakuja kamati ya fedha halmashauri, unakuja mkutano mkuu wa baraza la madiwani, unakuja TAMISEMI yenyewe, unakuja mikoa. Hivi vitu vyote viko hapa. Sasa kama mlifeli katika muktadha huu, ndio maana tunasema kwa nini mkuleta hizo findings ili tujue kinagaubaga. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nina ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya Machi 2024 ukurasa wa 103 inasema mikopo ambayo haijarejeshwa kutoka kwenye vikundi ni shilingi bilioni 79.76. Na ili nikusaidie, nenda kwenye kielelezo. Kielelezo kinaitwa kiambatanisho namba 27 kimechambua halmashauri zote 149 49 ambazo zina hii kweli, maana halmashauri tunazo 184. Anasema mikopo ya muda mrefu, ambayo ndio hoja yangu ya msingi hapa. Sizungumzii ile pesa ambayo iko kwenye mzunguko inarejeshwa kawaida, nazungumza mikopo ya muda mrefu bilioni 79.7. Manake katika ile 88 mwaka wenu mzima wote mliweza kurudisha 8 tu 7, ndio maana zikabaki 79. Anasema mikopo mipya ya 22/23, msisahau kwamba yes mlizuia 23 mwezi wa 4, lakini wakati huo mwaka wa fedha 22/23 ulikuwa tayari ushaanza, kwa watu waligaiwa na bilioni zaidi ya 75 zilitoka. Katika hizo fedha tunaambiwa mikopo ambayo ilitakiwa irejee haijarejea, mipya bilioni 27.6. Kwa jumla ya pesa ambazo ziko nje, Mheshimiwa Naibu Spika, ni bilioni 107. Sasa tunajiuliza, tunaenda kwenye utaratibu mpya. Utaratibu mpya wa hizi halmashauri 174 mnazozisema hauna tofauti na zamani. Pili, ndugu zetu wa Dar es Salaam hawa, mimi natoka Dar, Kinondoni kwangu kule, wanadaiwa bilioni zaidi ya 6, wametoa 15, 6.2 ziko mtaani. Temeke kwa dadangu hapa.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa ya pili, mtu mmoja.
Taarifa.
Naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Halima Mdee.
Kaa chini.
Kwamba kwanza akumbuke hiyo reference ya mikopo ya 22/23 si mikopo yote inayorudishwa ndani ya mwaka mmoja wa fedha. Kwa hiyo kuna mikopo ambayo bado muda wake wa kumachua unaendelea na serikali itaendelea kurecover mikopo hiyo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, utaratibu wa sasa utakaoanza Julai 2024 si sawa na utaratibu uliopita. Ndio maana kuna ajira za maafisa maendeleo ya jamii, kutakuwa kuna kamati za mikopo za mikoa, za wilaya, za tarafa, za kata na vijiji, lakini tumeajiri wataalamu wengi. Kwa hiyo kwamba utakuwa bora kuliko ule uliopita. Asante.
Mheshimiwa, hivyo vitu anavyovizungumza akasome kanuni. Unajua tatizo letu hatuna utamaduni wa kusoma. Na wakati mimi nazungumza toto ya hii bilioni 107, nilizungumza kuna hii mikopo ya zamani na kuna hii mikopo mipya. Lazima mjifunze kuelewa. Na ndio maana tunasema utaratibu huu, mheshimiwa, nilikuwa nadhani waziri umekiri kabisa kwamba mpaka sasa hakuna sheria wala kanuni. Unatoaje miongozo wakati una msingi wa kukuongoza?
Mheshimiwa Halima, kengele ya pili, asante.
Kwa kumalizia Mheshimiwa Naibu Spika, naomba majibu yakiwa yanajibiwa.
Mheshimiwa Halima, kengele ya pili, uandike utaratibu, unaandika kwa waziri, ndio utaratibu wetu. Kaa chini. Mheshimiwa Kilave.